Tumetembelea miradi takribani mitano. Tumetembelea shule ya Nyasaricho sekondari. Kiukweli tumeona namna ambavyo fedha za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinavyofanya kazi ambazo amezileta. Na nitumie nafasi hii wana ALAT kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameijali Mara, kwa namna ambavyo ameijali Tarime. Tumeshuhudia mradi mkubwa sana wa sekondari ya bilioni 1 na niwapongeze sana mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, timu nzima ya halmashauri kwa namna ambavyo wamesimamia ule mradi. Lakini mahala pengine wakaona sasa bilioni 1 imekata, ni lazima tuongeze fedha zetu. Wameongeza milioni 450 kwa ajili ya umaliziaji. Tumewashauri, ipo milango sisi tumetembelea kama ALAT tumeiona na tumeelekeza, tumeshauri. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo kimsingi tumemwelekeza mkurugenzi na yeye aweze kufanya finishing kwa ajili ya hiyo milango na kuiweka vizuri. Lengo la serikali ni kuona kwamba shule ile inaanza mara moja, hasa shule ya kidato cha 5 na cha 6. Na kiukweli tuwapongeze, nazidi kusema mmeisimamia vizuri, value for money inaonekana, thamani halisi ya fedha inaonekana kwenye ile shule. Na endeleeni kusimamia ule mradi kwa haraka uweze kuisha kama ambavyo maelekezo ya serikali yalivyo. Lakini ndugu wana wajumbe wa ALAT, tumetembelea shule ya msingi Kebweye. Shule ya msingi Kebweye tumeona pale mmepeleka fedha kutoka CSR milioni 93.3.0, lakini pia milioni 31.0 mapato ya ndani. Tunawapongeza sana kwa namna ile shule inayopendeza. CSR pale inaonekana kwa macho, lakini pia na mapato yenu ya ndani milioni 31 tumeona. Tunawapongeza sana kwa namna mlivyosimamia ile shule na kwamba watoto wetu sasa watasoma. Tumekuta madawati yamo tena ya chuma yametengenezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Tuwaombe wale wananchi wa pale, mashimo yale ya choo ambayo kimsingi wao wanayajenga wao, wajitahidi kwa haraka, waone umuhimu wa watoto wao kusoma kwenye ile shule, wasirushiane, wasifanye siasa kwenye maendeleo. Watoto wanaosoma pale ni wa kwao na wananchi wanaoishi pale ni wao wenyewe. Ile shule kiukweli ni nzuri sana, wajitahidi. Na sisi kama ALAT tunaelekeza halmashauri waweze kusimamia swala lile kuhakikisha kwamba yale mashimo yanakamilika kupitia kwa wananchi kama ambavyo wamejipangia wao wenyewe kufanya ile kazi kwa kupitia nguvu zao wenyewe. Lakini ndugu zangu, tumetembelea daraja la Nyasa Kebweye. Kimsingi tumekuta pale fedha nyingi sana, milioni 511. Mheshimiwa Rais ameleta hizo fedha. Tumeona daraja la milioni 14, lakini tumeona barabara ya milioni 8 imewekewa moram. Kwa kweli tunaipongeza sana TARURA kwa halmashauri hii ya vijijini, lakini pia kwa wilaya nzima tunampongeza injinia. Kwa kweli wametendea haki hizi fedha ambazo kimsingi sisi tumeziona kwa macho. Na waheshimiwa nyie wote mmeridhika na ubora value for money kwenye ile miradi, lakini tumeshauri kidogo. Kuna ushauri tumeshauri injinia wahakikisha kwamba kule chini kwenye daraja wanaweka concrete, yani zege, ili sasa yale maji yasije kala kuta za daraja lile yakabomoa. Tunashukuru pia engineer amekiri kwamba watarekebisha kwa mujibu wa ushauri wetu wa ALAT. Lengo la hii miradi iweze kuchukua muda mrefu, sio muda mfupi, na fedha zinapokuja ni lazima tuzisimamie na sisi wenyewe, hata kama wale wanaofanya ile kazi ni TARURA, halmashauri hakikisheni, maana miradi iko kwenye maeneo yenu, maeneo ya wananchi, hakikisheni na nyie mnaangalia, mnafuatilia kile ambacho ALAT tumeweza kushauri. Lakini ndugu wajumbe, tumetembelea ICU, jengo la majengo ya watumishi 3 in 1, tumekuta fedha zimeletwa pale nyingi sana, milioni 90, na tumeona tayari mradi ule umeshakamilika na watumishi wameanza kuingia mle ndani. Hata ile ICU marekebisho ni kidogo, na tumeelekeza rogu ya ICU kwa yule supplier ambaye amepewa iweze kuletwa mara moja kwa uharaka. Ofisi ya mkurugenzi isimamie supplier aweze kuleta, kwa sababu tayari fedha zipo, ili wananchi waweze kupata huduma. Maana yake ni kwamba nia ya serikali ni kuwasogezea wananchi huduma ya afya. Kwa hiyo maana yake sisi kama ALAT tunaelekeza sasa huyo supplier kupitia kwa mkurugenzi aweze kumwagiza mara moja, na sisi tumeona ili iweze kukamilika kwa haraka, ICU iweze kufanya kazi. Lakini pia ndugu zangu waheshimiwa wajumbe, sisi kama ALAT mkoa tunaipongeza serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na anayoifanya kwenye nchi hii.
Lakini tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa namna anavyotusimamia mkoa wa Mara, na sisi kama ALAT tumesema tutaungana, tuko pamoja na serikali, lakini pia tuko pamoja na mkuu wa mkoa kwa shughuli zozote zile za kitaifa nazo zinazoelekezwa kuja kwetu sisi za kimkoa. Na niseme tu kwamba miradi yote tuhakikisha kwamba inakuwa. Bahati nzuri sisi waheshimiwa wenye viti tunatokana kwenye halmashauri zetu, japo mambo tumejifunza kutokana na miradi hii ambayo tumetembelea, lakini leo tumekuwa na kikao kama mnavyofahamu, tumeelekeza moja ya ajenda zetu, tumeelekeza sasa kikao kinachofuata ALAT mkoa inaelekeza halmashauri zote kuleta taarifa kwenye vikao vyetu hususani juu ya ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zao na utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na utoaji wa mikopo ile ya 10% kwa wenye ulemavu, wakina mama na vijana. Lengo tunataka tuone mkoa wetu unafanyaje, ili kama kuna mwenzetu yuko nyuma anavutavuta kidogo, basi tumshike mkono tuvuke.